Kuna chama hapa mnajua party leader ni clan moja, secretary general clan moja, woman leader clan moja. Sasa biashara gani hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president? Mnadanganyana ati mnaweza kuwa president. Mnatoka tu hapo, mnatoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa kina woman leader ni pale, kwa kina secretary general ni pale. Ati mnataka kukua rais wa Jamhuri ya Kenya. Ninyi watu wa Vihiga muamke bana.
Siasa za William Ruto, siasa za kurukana, siasa ya blackmail, ya kudanganya kwamba niko na wewe lakini siko na wewe. William Ruto ni mwanasiasa hatari kwa vyama za hapa Kenya. William Ruto hajawahi amini ya kwamba kuna kiongozi ambaye anaweza kumchallenge katika kisiasa. Je, Mudavadi na Cleophas Malala ni nini wanang'ang'ania? Tuanzie hapo kisiasa. Kijana huyu kumbuka, alisimama kiti ya gavana, na kabla asimame kiti ya gavana mwaka 2022, kijana huyu alikuwa seneta chini ya uongozi wa chama cha ANC, chama ambayo kijana huyu anadai ni chama cha mtaa, chama cha kijiji, chama yenye watu ambao wamegawana kwa vyoo ya chama kwa kijiji. Ndugu yangu, kwa nini kijana huyu wakati alikuwa seneta wa Kakamega chini ya uongozi wa chama cha ANC akujua ya kwamba chama chao ambaye ilimfanya akakuwa seneta miaka 5 ilikuwa ni chama cha kijiji? Ruto ni hatari kwa siasa, haswa kwa wale washirika wake. Ndugu yangu, umejisikia mtu kama former governor, aliyekuwa governor wa Machakos akiongea kuhusu chama chake? Kwa sababu William Ruto alipiga sabu akamweka chini jinsi anahitaji. Weka kando. Ndugu yangu, chama cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, chama cha Jubilee, ikabidi achukue Sabina Chege ikamleta karibu ili avunje uongozi ama na chama ya kutoka Central Kenya. William Ruto ni mjanja kuliko hawa wanasiasa wote ambao wanafanya naye kazi. Siasa za kurukana, siasa za ubabe. Tukuje kwa Mheshimiwa Cleophas Malala na uongozi wa chama cha ANC. Kijana huyu kumbuka, hana kiti yoyote ambayo amechaguliwa, wala hajakuwa nominated, wala sio waziri. Ndugu yangu, ni kijana ambaye amepewa kuwa jenerali wa chama tawala, chama cha rais, chama cha kazi ni kazi, chama cha UDA, chama cha Wilbaro, chama cha mama mboga na bodaboda na mkokoteni. Ndugu yangu, kijana huyu anamfahamisha Mudavadi ya kwamba anafaa kuvunja chama cha ya mtaa ili kama anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ajiunge na chama cha UDA. Swali nyeti. Je, Mudavadi akivunja chama chake ya ANC atapewa cheo gani katika kwenye chama chake kwenye chama cha tawala, chama cha UDA? Hiyo ndio swali nyeti. Je, Mudavadi akijaribu kufanya makosa kuvunja chama hiki, hiyo ndio mwisho ya siasa ya Mudavadi, jinsi Mheshimiwa Cleophas Malala anapiga hesabu na Mudavadi. Jana huyu anapiga na hesabu na Mudavadi ya kwamba akikubali kushawishika kuvunja chama chake, yeye ndiye atakuwa kigogo kutoka Western Kenya kwa sababu ako kwenye chama tawala. Hiyo ndio kweli iliyoko. Tuweke pembe kwa sababu mambo ni mengi Western Kenya, kuna vurugu na kuna ubabe na kuna kupimana nguvu, nani ndio nani na nani ndiye anastahili kufanya na serikali. Twende Wetangula. Wetangula amejipata mahali pabaya pazidi pabaya. Mheshimiwa the third command alali, ana usingizi, akona stress, awali, akunywi, hana raha ndani ya moyo wake kwa sababu ameletwa jembe ya kumlima kweli kweli, jembe ambayo anajulikana kama Pana Macheso. Tazama tena hivi.
Na mimi tofauti yangu ni kwamba mtu akuja kulazimisha kwamba kwa sababu yeye ako pale sasa, wewe lazima upange laini nyuma yake hivi. Na mimi nikitafuta kura, hao walikuwa kwa upinzani, walikuwa na mtu wao, walisimamisha mtu yake, tukapambana naye na nikamshinda. Baada ya kumshinda itakuwaje sasa mimi nianze kumfuata huyu? Ndio ameshawishi, kuna wajumbe ambao pia mimi nikampenia wa chama changu ambao pia wameshawishika wakaenda pande ile. Mimi nimekataa kushawishika kwa sababu ule uongozi mimi sina hakika kama unatupeleka mahali unatakana kwenda.
Ni governor.
Wa Trans Nzoia Bwana George Natembeya. Nataka nikupee taswira. Kabla gavana huyu achaguliwe chini ya uongozi wa DAP, kumbuka Wetangula alikuwa na muonaji wa gavana katika kwenye maeneo ya Trans Nzoia. UDA pia walikuwa na mgombeaji kwenye katika kiti cha gavana jimbo ya Trans Nzoia. Ndugu yangu, huyu ndume ama huyu ndovu alitoka mahali alisielewekeka akachaguliwa kama gavana. Ndugu yangu, George Natembeya ni nani? Je, kama Wetangula ni third command, kwa nini hajachukulia gavana huyu hatua kumkamata, kumvuruga wakati ya mazishi ya mfanyakazi ya kaunti ya Trans Nzoia? Ndugu yangu, Wetangula alijipata pabaya katika kwenye matanga hiyo, ikambidi watu wa mazingire, ikabidi ichukuliwe stool ikawekelea kichwa ya seneta ili wasimjeruhi mheshimiwa spika. Ndugu yangu Natembeya, gavana huyu anadai ya kwamba mheshimiwa Wetangula wamekuwa na hulka ya kukula mali ya jamii ya Waluhya, ya kwamba Waluhya wamekuwa maskini kwa sababu Wetangula na Mudavadi. Je, ni Ruto ameleta Natembeya ama ni nani? Swali yenye taki jibu ni Ruto ndiye ameleta George Natembeya ili afuruge Wetangula. Je, Wetangula atawezana na gavana huyu ama itambidi ainue mkono ama lugha ya mtaa asari noma? Ndugu yangu, mambo ni ngumu kwa mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa Mudavadi. UDA wameleta Cleophas Malala kudili na Mudavadi. George Natembeya amekuja pia na kuna mtu ako nyuma yake pia anamfanya vuruge Wetangula. Je, Ruto anatakaje na hawa vigogo ambao wametengeneza naye serikali? Ama hesabu lipi mheshimiwa rais anapiga na Wetangula na Mudavadi? Hesabu rahisi kwamba anataka kukata pembe zao ili kuwe na one party one state. Is a very dangerous man, William Ruto. A very dangerous man. A very dangerous. Mwanasiasa hatari William Ruto. William Ruto huwa hajawahi amini vyama vingi, jinsi Moi hakuwa anataka vyama vingi. Hiyo ndio William Ruto. William Ruto kila kuchao na ziko kwenye vyombo za habari anasema ya kwamba kama kuna mtu anaweza fanya naye kazi ni Mheshimiwa Odinga, kwa sababu Odinga chama chake cha ODM sio chama cha Wajaluo, bali ni chama cha kitaifa, chama cha Kenya ama chama cha Wanakenya wote. Huyo ndio William Ruto. Ndugu yangu, twende Central Kenya. William Ruto alihakikisha kwamba chama cha Uhuru Kenyatta, chama cha Jubilee, akamaliza umaarufu yake kwenye ngome ya Wakikuyu. Je, Mheshimiwa Naibu Rais akona cheo kwenye chama ama ni jina? Juzi Mheshimiwa William Ruto alipokutana na wanadada ama wamama wa chama cha UDA, aliwaambia kwamba kimasomaso ya kwamba nikisimama tena urais mwaka 2027 naibu yangu itakuwa ni mwanamke. Je, Musalia Mudavadi wako wapi? Je, Mheshimiwa Gachagua ako wapi? One man, one state. William Ruto, very dangerous man. Ndugu yangu, andamana nasi. Ninawapenda wote. Tafadhali karibisha rafiki, rafiki akaribishe rafiki yake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi mchanganuzi wa kisiasa. Wacha Mungu hawabariki hadi wakati mwingine.